Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, mtandaoni mambo yamekuwa kasi sana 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 sana. Unaambiwa Diamond Platnumz ameingia tena studio. Watu wanajiuliza wimbo ambao unaenda kutoka vipi, unaenda kuongelea mapenzi yake na Tanasha ama anaenda kutoa tu nyimbo nyingine international zaidi ya ile Jeje ambayo tumeitazama mara baada ya yeye kuweza kuitoa. Maswali yamekuwa ni mengi, lakini kila ambacho Diamond Platnumz mwenyewe amekiongea kuhusiana na huu wimbo unaokuja ndo kitu ambacho mimi imenibidi nikusogezee, lakini pia nikwambie ni vitu gani ambavyo amevitangaza na viko ndani ya huu wimbo mpya ambao unakuja at anytime T. Kabla mimi sijakupeleka huko, kama ndo mara yako ya kwanza kututembelea hapa ndani ya HBTV, e bwana, mimi naitwaga HAS BILLION. Hakikisha tu kwamba umesubscribe na umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza kabisa kujumuika na sisi kwenye kila video ambayo tutakuwa tumeiweka hewani. Mimi naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye hii story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Moja ya mambo mazito ambayo Diamond Platnumz ameyatangaza ni ujio wa wimbo wake mwingine ambao mara baada ya kuweza kuachia Jeje ambayo inafanya vizuri na ni wimbo pekee ambao unashika nafasi ya kwanza nchini Tanzania, Diamond Platnumz ameamua kutangaza ujio mwingine mpya wa wimbo na sasa hivi anafanya mambo international, yani ameamua kuanza kuzunguka popote anapokuwa na maproducer, na unaweza usiamini, sasa hivi imembidi aweze kuzunguka na Lizer karibia kwenye baadhi ya tour zake zote ambazo amekuwa akizitengeneza, na amekuwa akifanya hivyo kuhakikisha kwamba basi hapotezi muda kuhusiana na nyimbo mpya ambazo amepanga kuziachia. Na kwa mjibu wa kile ambacho ameweza kukitangaza kutumia akaunti yake mama zaidi ile ya Instagram, Diamond Platnumz ameweza kudodokezea juu ya nini ambacho kinakuja very soon kwa kutumia akaunti yake hiyo ya mtandao wa Instagram. Na kwa upande wa Diamond Platnumz alichokifanya yeye, ameposti picha zake kama nne ambazo mnaweza pia mkawa mnaziona kwenye hii video. Na kisha akasema this is a night session, night session now in Zurich, Switzerland. Akawa ameandika hivyo kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ile ya Instagram, na ameposti picha ambazo zinamuonesha akiwa yuko ndani, lakini akiwa anaimba, lakini pia akiwa amekaa anatengeneza wimbo wake mpya, na pembezoni zinaonekana mic, inaonekana mic ambayo ameishikilia, mic ambayo inaenda kwenye kifaa ambacho anakitumia Lizer kutengeneza mziki mzuri kwa ajili ya wale wote mashabiki ambao amekuwa akimshabikia zaidi Diamond Platnumz. Lakini pia kama itoshi bwana, unaambiwa ametengeneza video teaser ambayo pia mnaweza mkawa mnaiona kwenye hii video, video ambayo inamuonesha akiwa anasafiri, video ambayo inamuonesha akiwa anatengeneza teaser kama kutoa tangazo fulani hivi. Ni miongoni mwa vitu vyote ambavyo amevifanya akiwa huko huko Zurich nchini Switzerland. Sasa watu walikuwa wanajiuliza, Diamond Platnumz amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanatengeneza hit song na kila mmoja ana appreciate huo uwezo. Yaani ni miongoni mwa watu ambao wanatengeneza nyimbo nzuri ambazo huwa ziko appreciated karibia na kila mtu ambaye anapata airtime ya kuweza kusikiliza. Anawezaje kumaintain uwezo wake wa kutengeneza nyimbo nzuri tokea ameanza, tokea tumemfahamu na mpaka leo ni mtu wa hit song, hit song, hit song. Huo uwezo na hicho kiburi cha kutengeneza hizo nyimbo huwa anakitoa wapi? Vipi iwapo kama Diamond Platnumz akija akatengeneza nyimbo nzuri kila inapoitwa leo, inaweza ikafikia hatua labda kaja akazeeka kimziki, ama stili bado atakuwa ni mtu wa mawe, jiwe baada ya jiwe. Yamekuwa ni maneno mengi ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza, lakini yeye bwana anakuambia it is hits after hit, it is a hit after hit. Yani anatengeneza wimbo mkali baada ya wimbo mkali ambao umepita, na anatengeneza wimbo mkali ambao baadaye unafuatiwa pia na wimbo mkali ambao utakuwa unakuja. Ni baadhi ya maneno ambayo Diamond Platnumz amekuwa akiyasema, lakini pia amekuwa akitangaza live kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram. Na miongoni mwa vitu ambavyo bwana Diamond Platnumz amekuwa akifanikiwa zaidi ni pale ambapo anaitengeneza hiyo brandi ya Chibu Dangote, Diamond Platnumz yenyewe iwe brandi ambayo inaeleweka, kwa sababu kila inapoitwa leo unaambiwa anajaribu kutengeneza mfumo ambao unamuingizia matangazo, yani endorsements mpya, mfumo ambao unamfanya aweze kufikia hatua kubwa zaidi, na mfumo ambao unazidi kumfanya awe yule ambaye mimi na wewe tumekuwa tukimuona kwenye mitandao ya kijamii. Na mpaka sasa hivi namna ambavyo amekuwa akitoa song after song, amekuwa akizidi kupaa zaidi na kujikuta anafikia level ambazo ni kubwa zaidi. Right now tumeona Diamond Platnumz amefanikiwa kuweza kupata endorsement mpya ambayo tayari tulishawaletea kupitia hapa HB TV, na tayari imani yangu ni kwamba mmeshaona kile ambacho amekifanya. Lakini pia Diamond Platnumz anaendelea kuwa mmoja kati ya watu ambao wanafaidi mafanikio ya juhudi zake binafsi. Kila anapoitwa leo anafaidi mafanikio ya juhudi zake binafsi, na hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo mimi ilibidi nivisogeze kwako ili uweze kufahamu ni nini ambacho kinaendelea zaidi. Right now yuko nje na yuko anaandaa muziki mwingine mpya, na miongoni mwa vitu ambavyo vinazidi kujitokeza kulingana na hizi juhudi ni kitu kama hiki ambacho tunaweza tukaenda ukakiona. Hii ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo amevifanya juzi ambavyo vimempatia pia mkwanja mrefu zaidi kwenye maisha yake. Mimi ni Tage House Bilioni, nikusisitize kama ndo kwanza umetutembelea, make sure umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama ya kikengele ambacho kinajitokeza ili uendelee kujipatia update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Asante, I'm out.
Ngoja nianze na aliye karibu nami na kuona kule kaka, au vipi? Na hapa tatu na kuona.
Kwa jina naitwa Mbaraka kutoka TST Online TV. Ningependa kuuliza labda kuna watu ambao hawajui au hawajai kuisikia hii Coral Paint na kupitia Diamond Platnumz wangependa kuwa labda wakala wa hizi rangi zenu. Labda kuna taratibu gani ambazo mmeziandaa ili watu hao wavutiwe ili wawe wakala wa rangi hizi? Asante.
Alafu Diamond pia kuna swala la mkataba na muda wake, nadhani swali lilikuwa imetoka pale chini, utalitafakari.
Halo, mimi naitwa Abdulaziz Shomari kutokea TZ Time Online TV na nina swali kwako wewe Diamond Platnumz. Ni mmoja kati ya wasanii ambao wanapenda kutoa fursa kwa vijana wengine ama ajira kiujumla. Tumeona Diamond akiwa katika matangazo mengi sana, kila brand anakuwa yeye brand ambassador wa vitu vingi sana, tumeona Pepsi, vitu vingi sana na hapa. Wewe kwa upande wako katika swala la kutoa fursa kwa vijana wengine, una kitu gani cha kufanya ili kuweza kufanya hata familia yako ya WCB, wasanii wengine kina Rayvanny pamoja na wasanii wote Tanzania kuweza kupata brands na kuzidi kujipatia riziki wao kama wao? Lakini swali la pili, unamanage vipi kufanya kazi ama kuwa brand ambassador wa media wa vitu vingi sana tofauti tofauti, Pepsi na vitu vingine? Lakini swali lingine la kizushi ni kwamba wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafuatiliwa sana na wanapendwa, umepata familia mpya sasa hivi. Vipi kuhusiana na rangi ambayo wewe unaipenda, utapaka rangi gani katika nyumba ambayo unaishi labda na mtoto wako? Lakini swali kubwa ambalo sidhani ambalo watu wengi wamekuja sana sana kuhusiana na siku ya leo ni kuhusiana na wewe pamoja na mpenzi wako. Sidhani kama utanijibu sahihi, lakini napenda sana kujua kwa swali.
Nimekunyang'anya microphone. Na unajua kwa nini nimekunyang'anya microphone, si ndio eh? Aya, subiri subiri Diamond kidogo. Hebu itulize hiyo kidogo.
Habari, naitwa Ellen Manyangu, natokea TVE na EFM. Swali langu litaenda kwa Lusajo. Mnasherehekea miaka 30 ya mafanikio makubwa nchini Tanzania. Ningependa kufahamu mpaka sasa mna viwanda vingapi nchini na mmekuwa mkichangia kiasi gani Pato la taifa na ajira mnazozitoa kwa Watanzania ili kuwezesha sera ya serikali ya awamu ya tano ya Tanzania ya viwanda?
Ngoja turudi jukwani kwa sababu maswali yanaweza yakasahaulika au vipi? Kwa hiyo Lusajo, naomba uanze wewe kwanza kwa sababu hilo limekuhusu wewe, alafu kisha baada ya hapo tutarejea kwa mkuu. Lusajo, tuzungumze.
Asante sana. Umeuliza tuna viwanda vingapi kwa Tanzania. Nachoweza kusema tuna depot nne, tuna Arusha, Moshi, Mwanza na Dodoma, ambazo na pamoja na Mbeya zipo tano pamoja na Mbeya kwa Tanzania. Umeuliza katika suala la ajira. Kama Insignia Limited au Coral Paint imetoa mchango mkubwa sana katika utoaji wa ajira kwa vijana au kwa wananchi wa Tanzania, nikiwa kama mimi mmojawapo ambaye nilitoka fresh from school, lakini Coral Paint ikanikubali na nikajumuika kuwa mwanafamilia wao. Lakini vile vile pia Coral Paint kila mwaka inatoa nafasi za ajira na zinaajiri watu mbalimbali kwa vitengo mbalimbali kulingana na fani aliyosomea mtu mhusika. Mbali na hivyo, kama tunavyojua kwamba
Au kwa watu wetu ambao wanatamani kuwa mawakala wetu, inaweza ikawa ni ndani ya nchi au ni nje ya nchi. Kuna taratibu ambazo zinakuwa ni rafiki na ni nzuri sana kwa yeyote ambaye anahitaji kuwa wakala. Na nafikiri kwa yeyote ambaye yuko tayari kuwa wakala au anatamani kuwa wakala, anaweza akatembelea ofisi zetu ambazo ziko Chang'ombe, Mbozi Road kwa maelekezo zaidi. Asante sana.
Okay, nashukuru Diamond. Nadhani tunaweza tukarudi kwako sasa ukamilishe.
Kweli. Kwanza kabisa mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni bahati, ni baraka zake pia kuwa kuna wasanii wengi, lakini nikabahatika mimi kuwa ni balozi wa bidhaa tofauti tofauti. Kwa sababu naamini licha tu ya kwamba na uwezo mzuri wa kufikisha ujumbe, naweza kumshawishi mtu na kumwambia mtu kama hichi chenyewe, lakini pia baraka za Mwenyezi Mungu. Lakini pia sichagui, sifanyi tu na kila kampuni. Yaani mimi mtu fulani ambaye sio kwa sababu eti wewe unataka tufanye kazi yako tufanye, hapana. Lazima bidhaa iwe bora kweli, kampuni iwe sahihi, iwe inatoa bidhaa yenye quality kweli, kwa sababu siwezi kutoka hapa mimi nikaenda mbele ya umma nikamwambia wachukue hichi kitu kikawa sio chenyewe, itaniharibia mimi. Kwa hiyo kwanza ni mchaguzi wa bidhaa iliyokuwa sahihi. Kama hapa Coral Paint, huwezi kutaja rangi bila, lazima utaje Coral Paint. Watu wengine hawajui rangi. Bana, naweza kupata Coral Paint ya nyekundu hapa, ndio inatajwa hivyo hiyo mtaani. Hakunaga rangi. Kwa kuchagua bidhaa zilizokuwa sahihi. Lakini Mwenyezi Mungu anibariki na timu na management iliyokuwa nzuri, ambayo inanipangia kila kitu kwa muda wake. Kama muda huu utakiwa ufanye tangazo hili, muda huu utakiwa uzungumzie hichi, muda huu utakiwa ufanye hichi, ambacho inanisaidia kwenye kila makampuni na mfano kazi inaweza kudeliver kinachotakikana kuwa sahihi. Na kwa swali lako lingine unauliza vipi, uliuliza kuhusiana na wasanii pia. Wasanii, unajua kila kitu kinakuwa kinaenda kwa taratibu taratibu, na namshukuru Mwenyezi Mungu, mwaka jana tulikuwa wako tayari, kama timu haikuwa iko tayari kuanza kupokea baadhi ya vitu kama hivyo kwa wasanii wetu. Kwa mwaka huu ndio imeanza kupokea, na mtu kama Rayvanny, mtu kama Mbosso wana soon mtawasikia, kwa sababu wako na wanakuwa na mabalozi wa vitu tofauti tofauti, na kama nilivyosema mwanzo, sisi hatufanyi tu kwa sababu ni balozi, hapana, lazima kiwe kitu kilichokuwa sahihi katika jamii, kwa sababu sisi mashabiki wanatupenda, wanatuamini, tunaposema hichi ni chenyewe, lazima kiwe chenyewe kweli. Kwa ina maana muda si mrefu pia utasikia na kuna vitu vyao ambao pia watakuwa nayo wamefanya wanaviendoze. Lakini kikubwa pia tuwashukuru nyinyi waandishi na mashabiki, kwa sababu kwa support mnaotupa na imani mliokuwa nao kwetu sisi ndio inafanya mpaka leo tuweze kufanya hivi vitu. Na nitoe pia ombi kwa wasanii tofauti tofauti na celebrities, zinapokuja nafasi kama hizi tuzitumie vizuri, tusiwa disappoint wa watu. So tukiwa disappoint tunabomoa industry nzima na kuonekana kubwa wasanii hawana maana. Na kuhusiana na kwenye nyumba yangu mimi nafikiri muda si mrefu utaona rangi gani pale zimepigwa. Utaona chaguo langu utaliona. Muda si mrefu utaona bwana rangi hizi bwana ndio Simba kapaka nyumbani kwake. Naam.
Safi kabisa. Naomba nichukue mikono miwili mingine niangalie ukumbi kwa eneo. Okay. Moja, mbili. Haya, fresh. Okay, dada msibaki nyuma, tatu.
Asante sana kwa nafasi hii. Naomba nimuulize Diamond kwa sababu ni mtu wa watu. Awali yote naitwa Pasco Kadushi kutoka PK Online TV. Kama shabiki, asilimia kubwa wengi ni wafuasi wako wengi sana na wanakuamini sana, na hata hii brand utapoingiza sokoni ni kongwe, lakini kuna bei zilizopo awali zilikuwepo. Je, kwa sababu ya brand yako kubwa, huenda wateja wategemee bei kuwa kubwa zaidi ama kutakuwa na bei punguzo kwa sababu ya nafasi yako uliyokuwa nayo? Labda sasa kulingana na nafasi yako uliyokuwa nayo, jina kubwa Simba, basi wananzengo huko wanaotazama sasa hivi huenda wategemee bei kubwa kwa sababu Diamond ni wa thamani, basi naye anaweza kawa thamani zaidi na bei ikawa ya thamani zaidi.
Asante.
Kwa jina naitwa Cecilia Jeremia aka Ceci Mosi Kitoko, natokea Uhuru FM na Uhuru Digital. Swali langu kwa mkurugenzi wa kampuni, nilikuwa najua tarehe 8 tunaenda kuadhimisha siku ya wanawake duniani, na siku hii kwamba ni mantiki sana katika taifa letu na hususan katika swala hili la upakaji rangi. Tunajua wanawake ndio kila kitu, hasa katika matumizi ya nyumbani, kuweka nyumba nzuri na nini. Na kampuni mmewaangalia vipi hao wanawake katika kuadhimisha siku hii, na hata wao wakawa kipaumbele katika kutangaza rangi bora katika nchi yetu ya Tanzania? Na kwa Diamond pia swali langu ni kwamba tunafahamu kabisa wewe ni kipenzi cha wakina dada, na wakina dada wengi wanatumia rangi mbalimbali katika uvaaji wa mavazi yao na nini, na hasa hata huko katika majumbani kwao. Utawashawishi vipi ili waweze nao kuwa ni wakuunge mkono kama balozi katika kuhakikisha kampuni hii inafika kule inapotakiwa? Na hongera sana katika wimbo wako wa Jeje pamoja na Gere kwa kutumia rangi nzuri.
Diamond unauliza maswali magumu kweli yani. Sasa hebu tujibu hilo tutakupa tupata special hand.
So ile la kuhusiana na bei, nafikiri kampuni itazungumzaje, atazungumza, lakini hatuko kwa sababu ya kumkandamiza mtu, sio kwa sababu eti ni Diamond basi sasa tukahukumu mtu, hapana. Tunachotaka sisi Watanzania wafurahie ubora wa kitu chao na wakipate sahihi, lakini sio kutaka kumkandamiza mtu. So nafikiri watazungumzia hiyo vizuri. Na ikija katika swala la pale, nashukuru kweli mimi kina napata support ya watu tofauti tofauti, na unajua uzuri wa kitu chenye kinachopendwa, yani kama mimi ninavyopendwa ndio Coral Paint inavyopendwa. Kwa hiyo sio kitu cha kutaka kwenda kutumia nguvu kama nakwambiaje utabidi uchukue hii rangi. Yaani ni kitu ambacho kinapendwa na kiongea ukweli ndio uko hivyo. Kwa hiyo utaona tu mimi na system yangu na watu wangu ndio rangi tunazotumia, na utaona ukweli wake ndio uko hivyo. So hauwezi kusema unataka kutumia nguvu kubwa kutaka kumconvince mtu kuambia uongo na kweli, kwa sababu ni kitu ambacho kiko wazi. Na wakina dada wenyewe vitu vizuri wanavijua bwana. Kwani nafikiri walishikiwa fimbo kumpenda Diamond, walijua bwana huyu mtu hatari. Wanajua kabisa kwa paint hatari.
Ndugu yangu Gabriel Kajela, afisa mauzo, naomba ufike kwenye microphone hapo uzungumzie swala la bei. Mkono wa mwisho unachaguliwa na Diamond yeye mwenyewe.
Asante dada. Na bei kama ulivyouliza, si kwamba bei zitapanda kwa sababu tumepata balozi wetu Diamond Platnumz. Hapana, licha kwamba bei zetu, rangi zetu ni bora, lakini bado kuhusu bei tuna
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.